Punga mkono, punga mkono. Spika wetu wa IPU anawapungia watumishi wa Mungu, lakini ameambatana pamoja na mwenyekiti wetu wa chama wa jimbo la Kyela, wanakwenda kuketi pale.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, kabla sijamaliza kuzungumza, diwani wa kata ya Ipinda nafahamu ni mpya, ni mpya kabisa, tunaingia naye kwa mara ya kwanza. Ndugu zangu, diwani wa Ipinda yuko hapa. Vijana oye! Mimi huyu ni mdogo wangu, lakini pia tuna historia ndefu naye kwenye ukandarasi. Yeye mwanzoni anafahamu tulikotoka, tunafahamu tuna changamoto za barabara ndani ya mji wetu wa Ipinda. Yeye ni mkandarasi na mimi mmenipa ni mkandarasi. Sasa Ipinda inaenda kunoga. CCM oye! CCM oye! Kabla sijaendelea kusema, naomba diwani wa Ipinda aseme machache, na baada ya kusema machache mimi nitakuombea kura rasmi. Diwani wa Ipinda, sema kwa dakika chache neno ili wanaipinda waweze kujua ilani uliyoishika inakusudia kufanya nini kwa wanaipinda. Karibu sana.
Viva vijana, viva! CCM safi! Ipinda safi! Awali ya yote niweze kumshukuru Mungu aliyetufanya siku ya leo kuwa kwenye viwanja hivi vya kata yetu ya Ipinda, lakini niweze kuwakaribisha wageni mbalimbali ambao wametutembelea hapa. Nitambue pia uwepo wa viongozi wangu wa wilaya wakiongozwa na mwenyekiti wetu ndugu Elias Mwanjala. Lakini kabla sijasema mengi, kila mtu hapa ni shahidi leo. Hakuna asiyejua makubwa mazuri yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo nimesimama hapa mbele yenu kukiombea kula Chama cha Mapinduzi, kumwombea kula mbunge wetu Baraka Mwamengo, kuombea kula madiwani wote wa kata za wilaya ya Kyela, kwa sababu moja, kila mtu anajua, kila mwanakyela anajua mambo mema yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tukianza na mradi wa umwagiliaji Makwale scheme, tukienda shule ya wanawake inayojengwa katika wilaya ya Kyela, tukienda katika shule yetu ya Kafundo ya sekondari, kila mtu anajua tulikuwa na changamoto ya mabweni ya wanawake, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya kila kinachowezekana kuhakikisha watoto zetu wanakaa shuleni ili wapate elimu iliyo bora. Lakini nje na hayo, kila kitu ambacho serikali ya Chama cha Mapinduzi inakifanya, mstaafu wetu mkubwa ni ilani ya uchaguzi. Tukienda kwenye ukurasa wa 21, Mama Samia Suluhu Hassan anasema ili nchi iwe na maendeleo ni lazima vijana wawe na uwezo wa kujitegemea. Mama anatuahidi kwamba ndani ya miaka 5, yani kuanzia 2025 mpaka 2030, ametengeneza au tatengeneza ajira milioni 8. CCM oye! Vijana oye! Katika hizo sidhani kama kuna namna yoyote ambayo tunaweza tukasema tusikipe Chama cha Mapinduzi kula za heshima na kula za ndio Oktoba 23. Oktoba 29. Ndugu zangu wana Kyela, ndugu zangu wana Ipinda, kwa heshima na kwa unyenyekevu.
CCM oye! Kyela oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, mimi naitwa Lutengano George Mwalwiba, natokea jimbo la Busokelo, nagombea ubunge katika jimbo hilo. Na sisi wana Busokelo pamoja na Wanarungwe tumekuja kuungana na ndugu yetu Baraka Mwamengo kwa ajili ya uzinduzi wa siku hii muhimu ya kuwakumbusha Wanakyela tusifanye makosa siku ya tarehe 29 tukamchague Dr. Samia Suluhu Hassan kama mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanakyela, Dr. Samia amefanya mambo mengi katika sekta nyingi, lakini aniruhusu angalau kwa sekunde chache niseme kwenye sekta ya kilimo. Wanakyela, tunafahamu tunayo changamoto ya kutokuwa na utulivu wa kupanda bei katika zao la kokoa, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kwamba itakapofika mara atakapoapishwa tutajenga kiwanda cha kokoa ambacho kitakuwa kinachakata kokoa, kitakuwa katika eneo la Kyela, na kiwanda hicho maana yake kinakwenda kuwa mkombozi mkubwa kwa wakulima wa kokoa. Ndugu zangu Wanakyela, tunazo sababu nyingi za kumchagua Dr. Samia, na vivyo hivyo amefanya kwenye maeneo mengi. Lakini ndugu zangu, ninawaomba kwa unyenyekevu mkubwa tusiache kumchagua Baraka Mwamengo, mtoto wenu, kijana wenu. Baraka Mwamengo, msitalimo mundu wa bandu, mololo pilikisa bandu, kange kaja mkokotesi. Ikifika tarehe 29 tusifanye kosa, tumchague Baraka Mwamengo ambaye anakwenda kuleta maendeleo, kwa sababu amejitanabahisha kwamba yeye ni mtu wa maendeleo. Lakini ndugu zangu, haitakuwa na maana wala tija tukimchagua Dr. Samia Suluhu Hassan na Baraka Mwamengo na tusiposema ndio kwa madiwani wote wa CCM katika jimbo letu la Kyela. Ninawaombea heri, ninawaombea uzima. Tuamke salama tarehe 29. Wana Kyela, twendeni tukazimishe zote, tuwashe ya kijani. Kyela oye! CCM oye! Baraka oye! Asanteni kwa kunisikiliza.